Wamekiri wao wenyewe kwamba wataendelea kupiga, watapiga mpaka pale ambapo watahakikisha Hamas imeisha. Lakini Hamas haiwezi kuisha kwa sababu uchuki haiwezi kuisha, kwa sababu hata watoto ambao wanakufa, hawa watoto wanaokufa wakikua wangepewa sumu za kwamba za kumchukia Myahudi. Na watoto wa Kiyahudi pia vile vile katika mavyuo yao wote wanafundishwa, wanapewa sumu ya kuwachukia watu wengine, sio tu wa Palestina, watu wengine. Kiongozi kamanda mkuu wa jeshi la Israeli amekiri wazi kwamba sisi hatumsikilizi mtu yeyote na wala hamna mtu sisi tunamsikiliza na hamna mtu anaweza akatushauri. Kuna kauli moja alizungumza nani yule, nadhani ni Urusi, ni Vladimir Putin, ni waziri wake wa mambo ya nje Sergei Lavrov. Alisema kwamba hamna mtu katika hii dunia anaweza akawashauri Urusi nini cha kufanya. Hakuna mtu anaweza akawashauri nini cha kufanya. Na Adolf Hitler alisema wazi kwamba ningeweza kuwamaliza Wayahudi wote. Wote ningeweza, japo tunajua asingeweza. Kwa sababu pia vile vile yeye mwenyewe pia ameng'olewa na Wayahudi. Kwa sababu hata Albert Einstein mwenyewe alipotoroka nchini Ujerumani alikimbia Marekani, baadhi ya Wayahudi wenzake wakamuomba Albert Einstein, bwana Albert Einstein, wewe unaweza kudesign kuja na formula ya kuunda kombora angamizi? Sasa ndio naweza. Basi twende kwa rais anakuita. Miaka hiyo akaenda kuonana na rais wa Marekani. Akaambiwa, Sir Albert Einstein, wewe ni mwanasayansi mzuri sana. Tunaomba utumie akili yako, sehemu ndogo tu ya akili yako. Tunataka tuunde bomu kubwa la atomi ili tuweze kumwangamiza Adolf Hitler. Albert Einstein akafurahi sana. Akafurahi sana. Kwa sababu kwa nini alifurahi sana? Alifurahi sana kwa sababu lile bomu la nuclear la atomi ambayo alikuwa analiunda lilikuwa linaenda kumuua mtu ambaye amewaua ndugu zake. So unaelewa hapo? Sasa baadaye baada ya kudesign ile bomu la atomi 35, sasa maana mwaka 1946 na 7 ndo rais wa Marekani yani Harry Truman, ndo kwenye kikao chao akiwepo yeye Harry Truman, akiwepo Winston Churchill, akiwepo Joseph Stalin, akiwepo na rais mwingine alikuwepo hapo. Kwenye mkutano huo. Baada ya vita vya kwanza vya pili kuisha, wakuu wa nchi walikaa maeneo kuzungumza ya kwao kama familia, bwana yetu acheni bwana, mambo ni magumu hayafai. No, ilikuwa sio 46, ilikuwa ni 40 na 4 na 5 kabla mwaka 45, mwaka huo huo kwa 46, sawa. Ndio rais wa Marekani akasema, jamani, mimi ngoja niwaambieni kitu kimoja, hebu acheni vita, hebu acheni vurugu. Lakini nadhani alikuwa anamlenga Joseph Stalin, akamwambia acheni vurugu. Hivi mnafahamu mimi nina kombora la atomi? Una kombora la atomi? Ndio Urusi pale pale. Sasa Joseph Stalin akabidi akimbie mchaka mchaka, arudi nyumbani, arudi Urusi kuambia kwamba jamani, wale watu wana mabomu ya atomi. Ndio program zote zikasimama, nguvu kubwa ikaanza, wakaanza kuunda, kutengeneza mabomu angamizi kuanzia pale. Kumbe Marekani alikuwa ameshaanza zamani sana, wakimtarget nani? Adolf Hitler. Sasa baadaye kidogo Albert Einstein akaja akagundua, oho, ina maana hii atomic weapons, hii atom ambayo mimi nimedesign na baadhi, mama alikuwa na baadhi ya marafiki zake kutoka Switzerland ambao walikimbia pia Marekani, tumedesign bomu angamizi. Akawaza, lakini mbona kama Poland kuna Wayahudi, Uingereza wako Wayahudi, Ujerumani wako Wayahudi pia, Ufaransa wako Wayahudi pia, wapi kote kwako Wayahudi. Sasa hili kombora likipiga pale sitapiga Ulaya nzima, na kuna ndugu zangu kule. Oh, anajaribu kwenda tena kule, jamani acheni bana, makombora sio mazuri. Akawaomba Marekani, akaomba serikali ya Marekani, jamani, chonde chonde, naomba hili bomu hii atomiki isije ikatumika barani Ulaya, nawaomba sana, hata kama Hitler ameua ndugu zangu Wayahudi, lakini naomba msitumie mabomu kwenda kupiga Ulaya, kumpiga Hitler, kwa sababu mtaua na ndugu zangu.
Ndo sababu lile bomu kupigwa wapi?
Sasa Japani.
Japani. Japani hakuna Waisraeli.
Kumbe Japani ni scapegoat.
Japani hakuna Waisraeli. Na hakukuwa na Waisraeli Japani. Kwa sababu wazungu wanalindana. Na Albert Einstein alifurahi sana. Alifurahi sana kwamba isitumike kupiga Ulaya. Hata msipige hata hizi, hata Ujerumani yenyewe msipige, sababu kuna ndugu zangu. Kwa hiyo mzungu hawezi muua mzungu mwenzake. Na Ulaya kuna Wayahudi wako wengi, wazee wako wengi. Na wale bomu likapigwa wapi? Likatoa sehemu ya kupigiwa, likapigwa Japan, sababu Japan hakuna Wayahudi, hakuna Waisraeli kule, hakuna hata wazungu kule, wako wachache. Likapigwa pale, wakaua wa Japan. Mbuzi wa kafara. Mbuzi ni wa kafara. Kwa hiyo kuna mikataba ambayo walisaini wazungu na Wayahudi ambayo haiwezi kuvunjwa. Haiwezi kuvunjwa. Hata Misri mwenyewe, uchumi wa Misri uko chini ya Wayahudi. Misri ni taifa la pili duniani ambalo linaongoza kwa kupokea pesa nyingi kutoka Marekani. Na Misri pia na ugomvi na Ethiopia. Kwa Misri akijifanya, walimwambia kabisa, wewe sikiliza. Walimwambia kabisa miaka ya nyuma, wewe unajifanya unamtetea Palestina. Sawa eh? Hivi unafahamu hapo wewe sio kwako? Walimwambia kabisa. Unafahamu hapo Misri unapokaa sio kwako? Ah bwana, unafahamu lakini sio kwako hapo. Unafahamu ile sehemu hiyo Misri ni sehemu ya watu weusi. Unafahamu hiyo sehemu watakuwa wakae watu wa Ethiopia na watu weusi wote. Sio kwenu hapo. Sasa endelea. Endelea tukuonyeshe. Na kuanzia pale Misri akarudi nyuma. Saudi Arabia wakamwambia Dubai ile yote, Umoja wa Kiarabu wote, Dubai ile yote tumejenga sisi wazungu. Sisi ndio tumeruhusu Dubai iwe vile, sio nyie Waarabu. Ni sisi ndio tumeruhusu Dubai iwe vile, ni sisi wala sio nyie. Na sisi ndio tumejenga Saudi Arabia. Mnafahamu kulikuwa mna nchi ya Saudi Arabia, sisi ndio tumeanzisha Saudi Arabia. Ni sisi. Sasa endeleeni. Ndio maana mimi niliwaambia watu wa kwamba jamani, hakuna taifa litakaloingilia hivi vita. Watu hapana, wewe Mpoki sasa umetugeuka, tuombe msamaha. Tuombe msamaha, tunakuomba tuombe msamaha. Sasa mimi nawaambia ukweli. Nataka niwaombe msamaha tena. Nimesema hakuna taifa litaingilia mgogoro Mashariki ya Kati. Mwaka 1950 Umoja wa Kiarabu ulianzisha kama NATO yao hivi, kama NATO kao fulani hivi. Lakini ishakufa ile NATO yao, haifanyi kazi. Juzi Iraki na Irani, Iraki na washauri wenzake turudieni kwenye mkataba wa mwaka 1950 ili waingie tena na Israel. Watu wanawaangalia tu. Israel nani Irani, oh jamani, turudi kwenye mkataba wetu wa mwaka 1950 tuivamie Israel. Watu wenzake wanamwangalia tu. Wanambia rudi, nenda wewe. Nenda wewe. Hiyo Iraki yenyewe imekwisha, hamna kitu pale Iraki.
Hamna kitu.
Target wanamtafuta nani? Wanamtafuta Iran. Iran hatapigana na Israeli, Iran atapigana na Marekani. Wala sio Israeli. Na Iran haitachukua muda mrefu sana, mwaka mmoja watakuwa wameshaimaliza. Hachukui muda mrefu sana. Na sio China, sio Urusi itataka ingilia pale. Watu wamejipanga. Tunaposema watu hatupendi kuona wanaua wenza, lakini watu wamejipanga. Sasa makundi haya yote si Hamas, si nani, wache waendelee. Haya makundi miaka 10 ni mingi sasa hivi tunavyoongea. Miaka 10 ni mingi, ataisha yote. Haiwezi fika mwaka 2030. Haiwezi fika. Haiwezi fika. 2030, 2040 hatafika huko. Ni mingi sana. Mpango uliopo ni kuyafuta yote. Lakini nani yuko nyuma pazia? Ni mtagombania ardhi, jamani ardhi, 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 ardhi. Kwani walivyokuwa wanachoma Qur'ani kule Denmark, ulikuwa unajua ni shida ni nini? Wanavyochoma Qur'ani kule wapi kule Sweden, unajua shida ni nini?
Sweden, sijaelewa hata mimi.
Kwa nini wanachoma Qur'ani? Israel anapiga Syria.
Kwa nini?
Mbona Syria haingii tena na Israel?
Na mimi ndo nataka nikuulize, mbona amepiga Syria, amepiga
Juzi kapiga Aleppo, uwanja wa Aleppo umepigwa. Damascus imepigwa. Kwa nini hawaingii vitani? Haya, amepiga Lebanon.
jamani wanaume.
Kapiga Lebanon kule, anaipiga vizuri tu, anasema tena anapiga Hezbollah. Apiga Hezbollah, anapiga Lebanon. Kwa nini Lebanon hawaingii vitani? Kwa nini si imeshambulia mipaka yake? Kwa nini haingii vitani?
Anapiga na Palestina yenyewe. Kwa nini Palestina hawaingii vitani dhidi ya Israel? Si wako pale? Si wako pale Palestina? Hawa wapo. Wamehama?
Jamani wanaume.
Hawamehama. Si wako pale. Kwa nini Palestina hawaingii vitani? Na Gaza zinaponda ponda hiyo Gaza. Gaza zinaponda ponda hiyo. Kwa nini Palestina hawaingii vitani? Kwa hiyo ndugu yangu, wale wako nyuma. Sisi wengine huku wote tutagombana bure, tutachukiana bure. Lakini Wayahudi wako nyuma, ndio wafadhili wa vita vyetu duniani. Viwanda vikubwa vya silaha nchini Marekani wamiliki Wayahudi. Wamiliki wao. Wao ndio wanaofadhili mafuta, wanaofadhili wao. Alafu wao ndio wanapeleka misaada tena Gaza. Ni wao wanapeleka misaada Gaza.
Washenzi kabisa. Mpoki, mimi nashukuru sana. Asante kwa kuniambia mambo mengi hivyo. Umenifanya mpaka ni yaani mpaka sasa si hawa jamaa washenzi kabisa.
Mambo ni mengi. Ndio maana nimekuambia pale mwanzo wa kwamba unafahamu kwamba aliye nyuma ya DP World ni mzungu. Hapo huwezi kufahamu. Unafikiri umeona watu walikuwa na saini pale mikataba ya DP World juzi kwenye mkataba wa mama? Umewaona?
Kwenye hii nani ya juzi. Jana.
Si imesainiwa mikataba pale mitatu sio ya DP World. Umewaona?
Sijaona.
Umemwona kuna Mwarabu pale amesaini mkataba.
Ni wazungu.
Ma CEO wote wa DP World, ma CEO wote wa DP World ni wazungu. Sawa. Wanaosimamia, wanaomiliki bahari, bahari inamilikiwa na wazungu, wala sio Mwarabu. DP World ipo pale kwa ajili ya kufanya biashara, kusafisha mizigo yao, mambo yao. Kuna viwanda Saudi Arabia, kuna viwanda Mashariki ya Kati, kuna viwanda Dubai.
Hamna. Wapi?
Haya mazaga mazaga yote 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 hayo, hizo product zote, bidhaa zote hizo ni kutoka China, kutoka Ulaya, kutoka Marekani.